Tena. Lakini it was not about Kevin hajaitwa, hata kama ana nidhamu mbovu aitwe. Sidhani kama kuna mtu hapa alisupport kile alichokifanya Kibu. Kibu aliitwa national team akagoma kujiunga na kambi ya timu ya taifa. By the way, zile ni taarifa ambazo zilikuja watu walikuja kupewa labda na waandishi wa habari na watu ambao walikuwa wanazifahamu hizo story, lakini kauli ya moja kwa moja ya kutoka within the team haikuwahi kutoka. Kwa nini Kibu Denis hajaitwa national team? Leo ndo tunasikia bana, kwa watu ambao labda ndo tunaweza kusema hii ndio official statement ya kutoka kwenye mtu wa technical bench ndio inatoka leo. Imagine ni almost miezi miwili sijui mitatu toka CHAN iishe huko, ndo anakuja kupewa story kwamba Kibu Denis kumbe kweli aligoma kuitwa timu ya taifa. Meaning unatakiwa kuli address tukio the moment linatokea kwamba jamani, kuna mchezaji fulani tumemuita timu yetu ya taifa amegoma kuja kujiunga na timu ya taifa. Hapo ndipo ambapo sasa tutaanza kujua namna gani tutadeal na haya matatizo, kwa sababu the moment utapuuzia tatizo leo kwa Wilson Nangu, kesho Selemani Mwalimu anaweza akalirudisha tena. The moment utapuuzia kwa Selemani Mwalimu, kesho kutwa Kibu Denis atalifanya tena. The moment utalipuuzia kwa Kibu Denis, kesho kutwa Dickson Job atalifanya. The moment utalipuuzia kwa Dickson Job, siku inayofuata Faisal Salum atalifanya. The moment utalipuuzia kwa Faisal, the next week Novatus atalifanya, because wanaona kabisa nyie wenyewe mnawapa hiyo kinga. Alafu baada ya kugoma hiyo call up, the next time tena unampigia tena simu, bwana nimekujumuisha, vipi utajiunga ama bado na matatizo ya kifamilia? Mchezaji anamwambia okay, this time nitakuja. Kwa hiyo hizi ndio changamoto ambazo tunazo. Kuna different story kwenye issue labda ya mtu kama Mbwana Ally Samatta.
Ndio.
Kwenye issue ya Mbwana wote tunaweza tukaelewa. Mbwana hata mara zote imekuwa ikija bwana Mbwana ameomba kupumzika, Mbwana ameomba kupumzika, Mbwana ameomba kupumzika. Lakini kwa nini Mbwana ameomba kupumzika? Kuna namna ambavyo hata ukikaa hivyo unaweza ukamtetea Mbwana Ally Samatta. I think critic ambayo Mbwana amekuwa akipewa the moment anakuja kulitumikia timu yetu ya taifa imekuwa ni ya kiwango cha juu sana. Amekuwa akiwa criticized sana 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 sana, which watu wanasahau kwamba huyu Mbwana ambaye anakuja sasa hivi sio Mbwana wa miaka 10 ama miaka 7 miaka 8 iliyopita. Sasa hivi obviously kuna form yake imepungua. Kwa hiyo sasa hawezi kutupa kile ambacho angetupa kama miaka 10 ambayo imepita. Kwa hiyo sasa changamoto ya timu zetu za changamoto ya mfumo wa timu yetu ya taifa ni kwamba tunalea matatizo, ambapo baada ya kuyalea hayo matatizo sasa watu wa ndani ya mfumo watakapotoka nje ya mfumo kutokana labda na sababu yoyote ambao wao wametoka nayo bila kufurahishwa nayo, ndio anakuja kuongea maneno kama haya.
Ndio.
I respect Jamhuri Kiwelo.
Yani Wakanda unataka kuzungumza kwa maana benchi la ufundi nalo lilichangia wachezaji kuleta migomo ya namna hiyo.
Kama unalea tatizo la namna hii, obviously tumquestion nani? Tukamquestion Wallace Karia au uje ni question mimi mchambuzi, ama umquestion shabiki ndugu yangu kwa Kigoma mdau? Tunakuquestion wewe kocha, because unakiri hapa obviously umemuita Kibu mara ya kwanza akagoma, umemuita mara ya pili tena mtu anaondoka camp ya timu ya taifa, what for? Lakini the first time umemuita hukuwahi kustoka kusema bwana nimemuita mchezaji A ametugomea. Mbona kuna matatizo mengine wanaya mapema?
Kwa hiyo shida hakukuwa na respect kwa benchi la ufundi.
Wachezaji wana lose hiyo labda tuseme hiyo ari ya kucheza timu ya taifa kwa sababu kumekuwa kuna mazoea ya kulea matatizo. Umelea tatizo la kwanza fulani, kesho ataliona hiyo tatizo lilolea anarudi. Mfano sasa hivi ndo unatoka nje ya system. At the time uko ndani ya system, yes, kuna hiyo namna ambavyo unaweza ukailinda ajira yako, lakini kama ulikuwa unafanya matendo fulani katika kipindi cha kulinda ajira yako, basi hata ukitoka nje kuwe kuna stara kidogo ambayo utaweka mipaka. Because niliwahi kusikia kauli moja ya Hemed Suleiman Morocco kuhusiana na issue yake ya madai ndani ya system. Huwezi kusikia Hemed Suleiman Morocco akizungumza hayo. The moment anatoka anasema kwamba ana mengi kuhusiana na timu ya taifa na yuko willing kuyazungumza. Anakuja leo Jamhuri Kihwelo Tarantino Pereira, which alishawahi kuya state hapo awali, hasa kwenye issue ya waandishi wa habari and whatever and whatever and whatever, lakini this time amekuja na engo nyingine yakiingia deep zaidi kugusa namna ambavyo timu yetu ya taifa ina changamoto. Hatukatai hizo changamoto zipo miaka na miaka, lakini kinachofanya hizo changamoto ziendelee kudumu ni kutokana na mfumo kuzilea kuyalea hayo matatizo, mfumo kushindwa kupoint out hayo makosa. The moment uta point out hayo makosa ukapokea ukosoaji wa nje, wewe ndio kocha, wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kulivaa hilo gamba. Mwisho wa siku hiyo mishale inayokuja unaivumilia. Baada ya hapo misimamo yako ndio ambayo itakuokoa hata ukitoka.
Ndio.
Leo ukisema kwamba mchezaji fulani tunamuita anagoma, kwa hiyo tusikulaumu wewe kwa matokeo mabovu, wewe unatukosea, kwa sababu sisi Tunaamini wewe ndiye ambaye unatakiwa kutuambia changamoto za ndani ni nini. Wewe ndio unayekaa camp na team. Bahati mbaya hata vyombo vya habari vyote kuna muda huwezi kuingia camp ya team. Kuna muda nyie wote mnapewa segment yenu bwana, segment yenu labda ni ya dakika 5, dakika 10 kwenye training. Baada ya hapo unafunga kamera zako, unafunga madaftari yako, unaondoka. Utakuja hapo utapokea kile cha press ambacho wao wanataka ukisikie, then baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye uko ndani ya system, tumeona mifano mingi sana ya makocha ambao the moment anakutana na changamoto ndani ya mfumo, anakaa pembeni, anawaacha wengine ambao wanaweza kudumu na hizo changamoto endelee. Kwa niwapa mfano hapa Kipenge Extra mchana, kuna mtu anaitwa Ernest Middendorp. Ernest aliingia Singida Fountain Gate, akakutana na changamoto za kupangiwa kikosi Singida Fountain Gate. Straight akabwaga manyanga, akawachia timu yao, akasema kama kuna kocha mwingine anaweza kupangiwa kikosi aje, kwa sababu timu ikifanya vibaya umepangiwa kikosi, tutakuja kukulaumu wewe kocha, hatutamlaumu yule ambaye amekupangia kikosi. Tutasema bwana Wastara, wewe ndiye ambaye tunakuona technical bench, wewe ndiye ambaye tunaamini unaongoza mazoezi, wewe ndiye ambaye tunaamini umepanga hichi kikosi, kwa nini umefungwa? Hatutaenda kukwesi wewe ndo baadaye au labda pale ndio useme bwana, hichi kikosi mmeona leo matokeo ni mabovu, mimi nimefungwa kwa sababu 1 2 3 4 5 6, hizo ambazo ziko behind the scene zikikuaffect ukaondoka kazini, you will stand as a person ambaye umesimamia misingi yako ya kazi, because hiyo ndiyo msingi mkuu wa kuwa kocha, kwamba unabaki kwenye maamuzi yako sahihi. Unaweza ukaenda vitani na wachezaji ambao wako tayari. Yule ambaye yuko tayari kupambana na wewe mweke pembeni. The moment ambao utamweka pembeni, ukikosa matokeo it doesn't matter, because walio tayari ndio ambao wanatakiwa kwenda na wewe. Wale ambao wako tayari na wa exclude tu. Lakini ukishalea haya matatizo, then baada ya kuyalea matatizo baadaye, baada ya mfumo kukuweka pembeni, ndio ukija kutuambia well it's too late. Kwa mfano sasa hivi sasa tufanye nini? Kibu aligoma kuitwa na tushaondoshwa CHAN. Yani mfano CHAN tushatoka, tulikuwa tunamhitaji Kibu at that time. Unakuja kutuambia sasa hivi okay, tufanye nini sasa? Mwisho wa siku tulishaondoka kwenye michuano, tufanye nini kingine?
Na kwa hiko ambacho nakizungumza sasa hivi, kocha Morocco wamevunjia mkataba, lakini pia kina Jamhuri wote hawapo. Yuko kocha Miguel Gamondi na msaidizi wake na sambamba na Watanzania wengine katika benchi la ufundi la Taifa Stars. Tutarajie kuona respect na hadhi ya Taifa Stars ikirejea baada ya makocha kubadilishwa.
I think kumekuwa kuna jambo moja ambalo inabidi labda liweke straight. Taifa Stars ilikuwa ina changamoto nyingi sana. Shirikisho imetibu moja ya changamoto za timu ya taifa. Na moja ya changamoto ambayo nilikuwa na address mimi ya muda wote hapa ilikuwa ni changamoto ya benchi letu la ufundi, kwenye namna ambavyo timu imekuwa ikiwa handled, kwenye namna ambavyo timu pia imekuwa ikicheza.
Okay.
Kwa hiyo alipoingia Miguel Angel Gamondi, si guarantee kwamba ndio matatizo ya timu yetu ya taifa yameisha. Hapana. Yeye atakuwa na sehemu yake ya ku fix, ambapo sehemu ambayo na guarantee ya kwanza ambayo Miguel anaweza kaifix kwanza kabisa ni kwenye eneo la kiuchezaji. Inawezekana tusicheze mpira mkubwa sana, mpira labda kama anaocheza sijui wa timu gani huko Argentina sijui, hapana. Lakini at least tutakuwa tuna uhakika kwamba kwenye benchi letu la ufundi tuna mwalimu ambaye the moment atakutana na rasilimali sahihi, huyo mtu anaweza akatupa matokeo mazuri. Ukiachana na hiyo, kitu kingine ambacho una uhakika Miguel anaweza kakifix ni Miguel by character ni mwalimu ambaye ana misimamo thabiti. Ni mwalimu ambaye kwake nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Ukitaka kuamini hili, waulize Young Africans namna ambavyo walideal na hiyo character ya mtu kama Miguel Angel Gamondi. Si mwalimu mwepesi kumuingilia kwenye majukumu yake, na ndio maana mara zote amekuwa ukimuona Miguel kwenye timu, pembeni yake utamkuta Musa. Mwalimu Musa amekuwa ni mtu ambaye wao kwa namna yao wanaweza kuhandle vitu ambavyo wao wanaamini viko ndani ya jurisdiction yao. Kwa hiyo hata kwenye hili la timu yetu ya taifa, yawezekana wakaja wakawa wamesolve part ya matatizo lukuki yaliyopo, na namna gani sasa hayo part ya matatizo yataisaidia timu yetu ya taifa, nasubiri kuona. Lakini so far tunahitaji reshuffle kubwa sana ya kwenye mfumo ambao unaiongoza timu yetu ya taifa, kuanzia kwenye hizo selection, kuanzia kwenye watu ambao wana drop maoni yao humo ndani, nikimaanisha ndani ya mfumo, ndani ya shirikisho.
Ndio.
Tukifanya hiyo reshuffle, ikapatikana crew ya watu ambao wako dedicated na kuishi maisha ya mpira wa miguu ndani ya taifa, labda kuna sehemu ambayo tutakuwa tumefix matatizo ambayo timu yetu ya taifa inayo.
Nsajigwa, kwa hiki ambacho mmekielezea kocha Jamhuri na Julio Kihwelo, pengine ndio sababu ya timu hizi kubwa za Tanzania kwa maana club level Simba, Yanga kuacha kuajiri wa Tanzania
Kuacha kuajiri kwa maana ipi?
wazawa, kwa maana makocha wazawa.
Kwani wanakosa gani? Sijaelewa bado.
No, Wakanda amezungumza kwa maana akisema kwa maana matatizo yalikuwa yakiendelea Taifa Stars kama wachezaji kugoma na wengine makocha walikuwa wanachangia kwa sababu wao hawakufichua mapema na hawakusema wakati wako kwenye mfumo.
Kwani au kugoma au kugoma wameanza leo? Tangu nafundisha wazungu walikuwa wanagoma.
Ilikuwa
Shakusikia Mkuria siku moja akasema naumwa, baada ya muda tukamwona ipo timu ipo Simba anacheza.
okay.
Kwani imeanza leo akiwa hata wa nje wanacheza.
Okay. Mm.
Hizo zipo. Unajua kwenye issue ya kususa timu ya taifa,
Mm.
kuna vitu vingi hapa.
Okay.
Kwanza kuna issue ya mchezaji mwenyewe.
Mm.
Unajua inapokuja swala la timu ya taifa ni platform nyingine kubwa sana ambayo mchezaji inabidi uitumie. Kuna wachezaji wanatamani wapate call up ya timu ya taifa ili waongezee CV hata kama pale ambapo wanatafuta transfers kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya ligi hauwezi kwenda kucheza kama huna appearance kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Kuna watu wanatafuta hizo ili muongezee kitu kwenye wasifu wake. Anapofanya uhamisho mkubwa kwenda ligi kubwa aonekane kwamba kweli ni mchezaji wa timu ya taifa ambaye ipo active. Sasa ukiona mchezaji anasusa timu ya taifa, hapo kuna vitu viwili cha kujiuliza. Ni kitu gani ambacho huwa anakikosa akienda timu ya taifa? Kwa sababu ambao wametajwa si kwamba wameweza kuitwa mara moja. Amemtaja Kibu hapo, kamtaja Wilson Nangu, kamtaja Mwalimu na wengine hawa wamekuwa wakiitwa mara kadhaa. Kwa nini labda klabu fulani alienda na kwa nini hii klabu kuenda? Inawezekana labda kuna vitu ambavyo hakufanyiwa vizuri wakati aliitwa mara ya kwanza, au alikosa nafasi, au alipima uzito. Kwa kuna vitu vingi sana. Lakini pia kuna issue pia ya mchezaji mwenyewe, namna gani ambavyo anaithamini hiyo nafasi yeye ya kuitwa timu ya taifa. Lakini cha pili pia kuna issue ya mapokeo ya watu. Mwalimu anawezekana akamwadhibu mchezaji fulani kwamba huyo labda alimuita akagoma. Kwa mfano Selemani Mwalimu kwamba aliitwa lakini akaja ripoti kambini, baadaye anakuja kuulizwa ndo anasema kwamba ana tatizo la kifamilia. Maana yake alikuwa amekaa kimya tu mpaka meneja akaja akamuuliza. Mwalimu anaweza akampa adhabu, labda huyu sitamwita tena. Au kuna mchezaji mwingine anaripoti kambini, anapewa maagizo haya na mwalimu lakini anagomea. Ishatokea, kulikuwa na issue ya Dickson Job hapa kipindi kile, timu ipo AFCON mpaka AFCON inakuja kumalizika. Kwa sababu kadhaa zilizofuata Dickson alikuwa haitwi. Kitu ambacho kilifuata baada ya pale, watu walikuwa wanajadili kwa nini mchezaji kaadhibiwa. Sio kwa nini huyu mchezaji anafanya kosa, lakini kwa nini kaadhibiwa.
Mm.
Na hapo hapo wakawa wanahitimisha kwa kusema mwalimu ana roho mbaya, kwa nini amuiti mchezaji?
Okay.
Hawajadili kosa alilofanya.
Mm.
Hiyo trend ikaja pia kwa Kevin John. Kevin John naye alifanya makosa yake akaadhibiwa. Hali kani ile ile. Watu hawajadili kwa nini huyu mchezaji kakosea, wanajadili kwa nini kaadhibiwa, na wanahitimisha kusema mwalimu ana roho mbaya. Kwenye mazingira kama hayo mwenyewe unaweza ukaona wasara huyu mwalimu atafanya kitu gani, kwa sababu ukifanya kitu hiki mbaya, usipofanya pia ni mbaya vile vile. Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo ni magumu, wakati mwingine huwa anayapitia kutokana pia na kila mmoja, kuanzia watu walio kwenye mamlaka kwa maana TFF na wengineo, lakini pia hata wako hapo hapo huku nje.
Kumwadabisha kwa maana kumwadhibu mchezaji, nani anatakiwa kutoa adhabu? Benchi la ufundi ama uongozi wa timu?
Inategemeana, inawezekana benchi ikatoa adhabu, hata shirikisho pia wanaweza katoa adhabu, lakini mwisho wa siku ambaye anaweza unajua issue ya kuto kuripoti kambini sio kwamba shirikisho wanakuwa hawajui.
Mm. Mm.
Kuna muda shirikisho wapo tayari kumwadhibu, lakini wewe mwalimu ukasema nipo tayari kufanya naye kazi, labda kwa sababu umeona umuhimu wa mchezaji au na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo haya yote yanawezekana wote wawili wakayafanya, lakini hili haya mambo yaende sawa, is not issue tu kwamba shirikisho tu limwadhibu au kocha tu amwadhibu. Na nyinyi watu huko nyuma mnalipokeaje hili swala? Kuna eneo ambalo club pia zinalea mambo, kwa sababu hizi club zinakuwa na watu wengi ambao huko nyuma mchezaji wao akifanya makosa akiadhibiwa tu watakuja kupiga kelele. Ndio maana hao majina yote aliyataja hapo wanajuhudia hao wote ni wachezaji wa Simba.
Okay.
Ukirudi huko nyuma ni pale pale Kariakoo. Kwa nini si mchezaji wa Azam?
Mm.
Kwa nini si mchezaji wa Kagera?
Mm. Nangu aligoma akiwa Simba ama akiwa JKT?
Simba akiwa Simba kwa hapa kwa mechi ya Zambia.
Okay.
Ile chance ilikuwepo
Ni kama kwa maana unataka kusema kwa maana klabu pia zina support hiki ambacho kinaendelea.
sana sana, na kuna muda mpaka huo wanaomba waleteni hao, tuna shida nao huko.
Eh.
Na hapo ukiangalia kuna zaidi ya wiki mbili za maandalizi.
Okay.
Kuna eneo ambalo klabu pia zinachangia.
Mm.
Kwa haya yote ili yaende sawa, lazima wote tukutane sehemu moja. Yaani sio issue tu ya mwalimu kumwadhibu mchezaji. Sio issue tu ya shirikisho kufanya hichi kitu, lazima wote tukubali tukutane sehemu moja. Adhabu ikitoka, mchezaji ameadhibiwa, tukae kimya. So mtu anatoa adhabu lakini wewe unasema na roho mbaya, watu wanamtukana mitandaoni, vitu vingine kama hivyo, bado itakuwa isaidii. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku alichokisema Julio ni kitu kizuri. Tunazoea Julio, Haya huwa anasema hata akiwa kwenye system. Hajaanza kusema leo Julio.
Okay. Mm.
Yaani tabia yake anasema ni mtu ambaye amekuwa muwazi. Kwa hata leo hii na sio kwamba eti yeye ndo kaamua nataka nizungumze.
Mm.
Hapana, sisi ndo tulimtafuta asubuhi wakati tunaandaa kipengele.
Mm.
Na akasema kwa sababu mmeniuliza, acha niseme.
Mm. Nitajibu.
Yaani sio kwamba labda ni kinyongo sababu nimefukuzwa kazi acha niseme.
Mm.
Hapana. Kaulizwa kabidi aseme, kwa sababu hata kama asingesema pia watu wangesema kwa nini asiseme wakati watu wanahitaji taarifa.
Mm.
Kwa hiyo mimi Julio nampongeza alichokisema. Imefika wakati hivi sasa baada ya ambacho Julio amekisema leo hii, kuna vitu vingi ambavyo vimesema, inawezekana watu wengine walikuwa wanadanganywa labda hawajui kinachoendelea. Sasa hivi kidogo wanapata uelewa. Amezungumza pia issue ya collab. Collab hii imesifiwa sana.
Mm.
Hemedi labda na mwenzie Julio walikuwa wabaya.
Mm.
Fulani alikuwa mwiti. Kumbe hii collab kaita Hemedi na mwenzie Julio.
Mm.
Lakini imesifiwa sana.
Okay.
Sana kwamba Julio na Hemedi walikuwa wana roho mbaya. Hao huyo amwiti, huyo amwiti.
Mm.
Kaja Gamondi siku moja akamwita. Kumbe kweli ni yeye mwenyewe aliyeita.
Wanasema kwa maana ngozi nyeupe imetakata.
Ndio hicho.
Awanaga. Sawa, na tumeona mara kadhaa viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wamekuwa wakitoa wito kwa clubs kuweza kuruhusu wachezaji wao kwenda kuyatumikia mataifa yao. Hata kuna wakati Gianni Infantino alikuwa akieleza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mataifa ya Ulaya, kuwazuia baadhi ya wachezaji hasa wa Kiafrika na bara la Asia kwenda katika kutumikia mataifa yao. Kwa klabu zetu, kwa klabu za nje tunaweza tukasema kwa maana wale huwa wanajali zaidi, wanajijali wao kuliko sisi. Kwa hiyo kwa klabu za ndani pia tumefikia hatua hiyo kutokuwa na uzalendo kwa timu yetu ya taifa na kuwashikilia wachezaji wanapokuwa katika majukumu ya timu ya taifa.
Kila mtu anawaza ya kwake hapo. Kwenye klabu anakuwa na mipango yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo issue za uzalendo kusema kweli hazipo, ndio maana wamekuwa hata wakiwaomba. Nazungumza hapa. Kuna muda wachezaji wapo kambi timu ya taifa na mechi tu ya kufuzu labda au ni ya maandalizi ya mashindano fulani, klabu inakuja kuwaomba.
Mm.
Lakini ukiangalia muda ambao upo ni muda mrefu tu, inawezekana hata baada ya mechi kuchezwa watu wakapata nafasi. Na sio kwamba ni wachezaji wote. Unakuta timu mtu ana wachezaji labda wanne kwenye kikosi cha timu ya taifa anawaomba. Na ukitaka kujua kwamba wao wanazingatia mambo yao, wanaombaga hawa tu walioko national team ya Tanzania. Hiyo timu unakuta ina wachezaji wengine labda wako Guinea, wengine wapo Uganda, sio wengine wako Morocco, wengine wako wapi.
Mm. Wengine wako Morocco. Mm.
Lakini hawa Stars tu ndio ambao wanawataka. Kule kwa nini haendi kuomba? Kwa sababu anajua aweza akapata wachezaji kwa ni ugumu. Kwa hiyo kuna eneo ambalo kwenye issue ya uzalendo kwenye hizi club haupo. Wao pia huwa wanaangalia vitu vyao.
Kwa hiyo clubs ndo zinatufailisha sisi. Tunasema mbona Taifa Stars tunaenda mbele na kurudi nyuma, kumbe kuna watu wanatufailisha.
Yaani no, yani ni matatizo mengi tu ambayo yapo.
Ndio.
Kila mtu ana sehemu ambayo anachangia. Kwa hiyo haya yaishe, sio issue tu ya TFF kuweza kubadilika, ni issue ya kila mmoja.
Mm. Mm.
Yaani lazima wote tukutane katikati.
Mm.
Wote tukiwa tupo sawa.
Mm.
Haya ndo madhara ya kuwa na wachezaji wazuri wachache.
Okay.
Yes. Kama
Kwa nini wachezaji wazuri wachache? England wana wachezaji wazuri katika kona zote za dunia, lakini wamekuwa wakimng'ang'ania Jude Bellingham na wengine.
labda sio kwa Thomas Tuchel.
Mm.
Yeye amekuwa anaweza kumtumia yote. Toka Thomas Tuchel unaona Bellingham kuna kipindi hata alikuwa haitwi.
Ni kwa sababu performance ilishuka.
Hata jana ameanzia benchi.
Kuna majeraha.
Mm. Na majeraha pia ilikuwa anachangia, Phil Foden pia.
Hata jana jana katokea benchi.
Mm. Sasa si alikuwa hakuwepo kwenye kikosi muda mrefu, anakujaje akaanza moja kwa moja katika kikosi cha kwanza?
Kwa mtu kama Bellingham hilo kuniambia atoke huko aje kula benchi, sidhani kama ni kitu ambacho unaweza ukakifikiria.
Mm.
Ni mtu ambaye unajua namba yake kwenye timu ya taifa huwa ni uhakika. Hata wanavyorejea mara nyingi wamekuwa wanaanza.
Mm.
Yaani mara chache sana tutolee mfano mtu kama leo Lamine Yamal haipo timu ya taifa ya Spain akae nje ili acheze nani?
Mm. Mm.
Yeremy Pino? Hapana, haiwezekani. Nadhani ni uhaba tu kuwa na wachezaji ambao ni wengi. Tuna wachezaji ambao wengi ni tuna wachezaji wetu wenye viwango bora ni wachache.
Wenye viwango bora. Mm.
Kwa hiyo ndio maana kelele zinakuwa nyingi kung'ang'ania, kwa sababu ile pool ya talents tunayo ndogo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuona complaints. Lakini kama una mtaji mkubwa wa wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu kwa namna moja au nyingine, ingekuwa inasaidia pia kupunguza lawama, kwa sababu kwa staili hiyo pia ina effect ya mchezaji. Kama binadamu, tunajua binadamu sometimes huwa tuko tuna shida ile ya ego. Kwa hiyo hata mchezaji akiona timu ya taifa kwamba kwa namna moja au nyingine haiwezi kwenda bila yeye kuwepo kwenye position yake, kuna sometimes yuko kuringa, mchezaji anasumbua, kwa sababu pia akiangalia mahitaji anayoyapata kwa kilabu chake ni makubwa kidogo kuliko na timu ya taifa, ambapo timu za taifa mara nyingi tunajua watu wanalipwa per games, yani per match, au wanasema kusema per diem, kwamba tukiangalia tu kwa timu yetu ya taifa minimum unakuta per game watu wanalipwa $500, au mechi ikiwa kubwa sana unakuta ndio hivyo dola inafika mpaka 1500 per games. Kwa hiyo ni hela ambayo ukiangalia kwa vilabu Ni ndogo kwa zile bonus ambao wanazipata. Kwa sometimes mtu pia kuna hivyo vitu za maslahi, kwa sababu tunaona hizi issues zinatokea hivi katikati ambapo lazima ukute hizi klabu, kwa mfano Simba na Yanga, wana michezo ya kimataifa. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu ukiangalia michezo ya kimataifa pia bonus zao ni kubwa. Yaani leo twende kwenye hii game, kwa mfano Yanga anamfunga FAR Rabat, lazima issue zima ya kifedha itakuwa ni kubwa sana kwenye demand ya wachezaji na matakwa ya club. Same hata kwa Simba, labda anaweza kucheza na mtu kama Petro, ni mechi kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine haiwezi endana na maslahi ambayo anaweza kuyapata kwa game kama ya Kuwait. Ni labda tu shirikisho liamue kujifanyaje, liamue kujiongeza kwa zaidi na hapo. Kwa hiyo nadhani mimi sababu zangu kubwa za msingi ni issue zima za maslahi na hiyo ya kuwa na wachezaji wazuri wachache. Kama una mtaji mkubwa wa wachezaji, mwalimu
Kuna maslahi makubwa kama kupata kwa maana kupata call up ya national team. Wamezungumza hapa Nsajigwa, tunafahamu wachezaji wetu wengi wa Tanzania hawapo katika ligi kubwa, na miongoni mwa ligi kubwa ili kusajili unatakiwa uwe unacheza timu ya taifa.
Yes.
Yaani kuna maslahi mapana kuliko kuvaa jezi ya taifa lako.
Watu wa hivyo wengi sasa hivi tumewapoteza. Hiyo inaweza ikakuonesha hata kwa performance ya timu ya taifa. Nikikwambia leo unitajie wachezaji ambao wanacheza kwa kutoil kwa ajili ya bendera ya timu ya taifa, imekuwa ni machache. Tumekuwa tukienda kwenye mashindano makubwa tumeisha kuwa vituko, kwa sababu ukiachana tu na sisi kuwa na quality ndogo au plans labda za benchi la ufundi kuwa za kawaida kama watu wanavyosema, lakini mimi pia nimekuwa naona shida ya baadhi ya wachezaji kutokujituma. Kumekuwa kuna shida ya watu kucheza kama wamerelax. Pressure ya timu ya taifa imekuwa ni kubwa sana kwa benchi la ufundi kuliko kwa wachezaji wenyewe. Ndio maana juzi nilikuuliza hapa swali wa Star, mara ya mwisho umeona performance bora ya mtu kama Faisal timu ya taifa ni lini?
Ndio. Okay.
Ukunijibu kwamba kama taifa tumekuwa tunakosa hata ile performance bora kutoka kwa wachezaji wetu ambao ni wakubwa.
Ile A game haipo.
Kwa hiyo sasa tunaweza tusiwalaumu moja kwa moja, lakini kama tungekuwa na mbadala ambao either sio level moja na watu kama kina Faisal au kina Job, lakini ambao wanakaribia hata hiyo quality, tulikuwa tuna uwezekano mzuri wa kutengeneza timu ya taifa ambao ingetengenezwa bila kutegemea individuals. Sawa, kuna baadhi ya wachezaji unajua ni muhimu sana kwenye timu, lakini unaweza ukapunguza magepu ya kutegemea watu na kupunguza lawama kama hizi. Kama leo mchezaji kama huyo anaitwa mara tatu, watu wamempambania hadi swala zima la kupata uraia, anasumbua. Kama kungekuwa kuna mchezaji ambaye anaweza kucheza hiyo position yake vizuri tu au kumkaribia yeye, hizo kelele usingeweza kuzisikia. Ndio maana nasema shida kubwa tulionayo mara nyingi huwa ni ya kifedha. Hiyo ni shida ambayo unajua kwa bara letu la Afrika ni kawaida. Kama wachezaji
Lakini kwa timu ya taifa ya Tanzania shida hiyo haipo sasa. Taifa kwa maana Wizara ya Michezo, serikali kupitia Wizara ya Michezo imekuwa ikiprovide shughuli nyingi za timu za taifa kutokana na kile kipaumbele ambacho wamekiweka kwenye michezo.
inaweza isisemwe sawa, ni sawa, lakini hata ingekuwepo sioni kama ni ajabu kama taifa lina wachezaji kama kina Osimhen, si ni Lookman, wanashindwa kuwapa posho. Ni huku tuna wachezaji wetu wanacheza ligi zetu loko hizi. Ni sidhani kwa Afrika hicho si kitu cha ajabu.